Mtazamaji wa Global TV Online, karibu sana katika kipindi hiki ambapo tutakuwa tuna mahojiano maalum, na jina langu naitwa Lucas Masunga, na hapa leo nimetembelewa na mgeni Bwana Nazar Nicholas ambaye ni rais na mkurugenzi mkuu wa Internet Society Tanzania. Mgeni wangu karibu sana.
Asante sana Lucas.
Yes, pengine kuna mtu anajiuliza maswali, ninazungumzia Internet Society Tanzania. Ni kina nani hawa?
Internet Society Tanzania ni shirika lisilo la kiserikali ambalo lilianzishwa mwaka 2013 na lengo kuu ni kwamba au shabaha ya shirika ni kushirikiana na wadau pamoja na jamii nzima ili kuweza kufikisha internet pale ambapo haijafika bado.
Okay.
Ninatumia hili neno maalum internet kwa sababu internet maana yake ni mtandao mkuu wa mitandao mingi.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana natumia neno internet ili kutokuleta mkanganyiko.
Okay. Sawa. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2013 hadi wakati huu, nini dhima kubwa hasa ya kuanzishwa kwa taasisi hii?
Dhima kubwa ya kuanzisha taasisi hii kama nilivyosema ni kuhakikisha ya kwamba kama nilivyosema tunashirikiana na jamii za kwetu za mijini na vijijini ili kuweza kufikisha internet pale ambapo haijafika bado.
Ndio. Okay.
Ni namna gani utafikisha? Je, tunatengeneza mitambo au tunafanya nini?
Ndio.
Hapana. Sisi tunaamini kabisa kwamba kwa kushirikiana na wadau na sisi tukiwa na ujuzi, ndivyo ambavyo tunaweza tukafikisha internet kwa wanajamii vijijini na maeneo ya mijini ambayo haijafikiwa bado.
Ndio. Okay. Okay. Kama taasisi nyingine yoyote ambayo inaanzishwa, daima nazungumza inakuwa na malengo. Pengine malengo hasa ukiachana na hili ambalo unazungumza kwamba mnataka kufikisha internet katika jamii hili ambayo unaweza kuzungumza kwamba haijafikiwa na internet au huduma ya internet. Natamani kujua malengo hasa makuu ambayo nyinyi mnasema haya pamoja na hili ambalo mlitamka hapo mwanzoni yanaambatana nalo.
Sijaelewa kwa sababu malengo ya shirika nimezungumza, labda tu niseme tu kwamba nizungumzie kile ambacho kilikuwa kimenileta hapa.
Ndio. Okay. Au changamoto gani ambazo nyinyi mlikutana nazo awali ambazo sema hizi ndio zimepelekea hili ambalo tuna.
Moja wapo ya changamoto ambayo tumekutana nayo sana ambayo ni kubwa ni watu kulalamika juu ya kwamba internet bando wanayotumia ni kiduchu kulingana na jinsi wanavyolipia.
Ndio. Okay. Wanavyolipia. Sawa.
Sasa unapokutana na changamoto kama hiyo, lazima nyinyi kama shirika mwanze kuwaza na kuwazua. Mnatafakari, mnajaribu kuangalia, si tu kuanza kuongea na kuanza kulalamika. Hapana, lazima mjaribu kutafuta suluhu ya hilo tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo tukaanza kutafakari vizuri, na mwaka jana tukaanzisha mradi mkubwa sana ambao ni mradi unaitwa ni mradi wa mapinduzi ya kidijitali Tanzania. Ni mradi mkubwa sana wa miaka 10, na lengo ni kujaribu kushirikiana na wadau na jamii ili tuweze kuhakikisha ya kwamba wale ambao hawajapata mtandao, hawajapata internet wanapata moja, ili tuweze pia kuunganisha shule za umma.
Okay. Sawa. Okay.
Tunajua zipo shule za umma kwa upande wa sekondari na msingi zipo nyingi sana, lakini tukasema tuchague kwanza za sekondari kwa sababu wale ndio ambao wako kwenye umri mzuri sana kwa ajili ya masuala ya internet.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tukaanzisha huo mradi, na huu mradi labda niseme tu ni kama ni breaking news.
Ndio.
Huu mradi tuliupeleka huko duniani, ukaenda kushindanishwa na miradi mingine 122 duniani.
Okay. Sawa.
Na katika hizo nchi 122 duniani, sisi Tanzania tukawa ni moja ya mashirika 10 ambayo yamepatiwa tuzo ya kuweza
Okay.
kuanzisha mradi huu kwa hapa Dar es Salaam wa mfano.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo ni mradi mkubwa kama nilivyosema, Na kosti yake ni kubwa kwa sababu si ndio maana nasema ni wa kimapinduzi.
Sawa.
Na ni wa kimapinduzi kwa sababu kwanza unahitaji fedha nyingi, la kwanza. La pili, utaunganisha watu wengi sana kwenye internet. Na tatu, utafundisha vijana na wanawake wengi. Kwa sababu tunalenga ndani ya miaka 10 tufundishe wanawake na vijana. Wanasema ni kwa lugha ya Kimombo wanasema ni digital literacy, yani
Wapatie ufahamu wa kidijitali.
wa kidijitali au tunasema ni mafunzo ya kidijitali kwa wanawake milioni 3 na vijana milioni 3.
Sawa.
Kwa hiyo jumla wanakuwa ni milioni 6.
6.
Na pia tunalenga pia kuanzisha kuunganisha shule 3,000 za sekondari ambazo ni za umma kwenye mtandao.
Okay.
Kinachohitajika hapa ni rasilimali fedha ni nyingi, lakini sio kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu wenzetu Rwanda hapo wanafanya miujiza, lakini ni kwa sababu waliona fursa ambayo inawaletea vijana wao fursa za kwenye internet, wakaamua kwamba tunataka tufanye Rwanda iwe ni ya kidijitali, na wameweza.
Sawa. Sawa. Okay.
Kwa hiyo sasa kwa Tanzania, Tanzania ni taifa kubwa bwana. Kwa hiyo tunaweza kabisa, ingawa bajeti ya kuweza kufanya haya shule zote pamoja na, kwa sababu tunacholenga tunataka tuunganishe vijiji 12,268.
Kuunganisha shule zote. Okay.
Tutajenga vitu tunavyoita ni Digital Transformation and Innovation Hubs, ambazo hizi zitakuwa zinatoa internet, zinatoa mafunzo, zinawezesha vijana ambao wako vijijini kuweza kupata sehemu ya kuja na kuweza kukuza na kuendeleza ubunifu waliokuwa nao wa vitu mbalimbali vinavyohusu mambo ya internet na vitu vingine.
Okay.
Kwa sababu vijana tuliokuwa nao sasa hivi ni wabunifu, lakini wanahitaji sehemu ya kuweza kukuzwa na kuendelezwa.
Sawa.
Kwa hiyo tunategemea hivyo, na pia tutatengeneza pia katika maeneo ya mijini, katika maeneo 169 ili vijana wa mijini nao waweze kuwa na sehemu ya kuweza kukuza na kuendeleza ubunifu wao waliokuwa nao.
Sawa.
Kwa sababu suala hapa ni kubwa, ni kwamba hivi vitu ubunifu wanaofanya vijana, tufike mahali tuweze kufanya kitu kinachoitwa monetization, kwamba mtu anatengeneza application sio inaishia tu hewani, lakini anapotengeneza kitu ambacho ni cha kibunifu, namna ya kuweza kukiconvert sasa kuwa ni fedha, ndio ambapo tunapolenga sana.
Okay. Sawa. Faida zinakwenda kwa nani hasa? Kwa taasisi, zinakwenda kwa Watanzania, zinakwenda kwa serikali, kwa mradi huu ambao nyinyi mmekuja nao?
Faida unapoangalia kwa mfano ili hii center, nitumie neno rahisi, center ya kidijitali ya mapinduzi ya kidijitali hapa Dar es Salaam itakuwa inawafundisha vijana na wanawake, hawatalipia.
Ndio. Sawa.
Ina maana kwamba sisi kwa kuwafundisha wao wataweza kufanya shughuli zao kwenye mtandao, na kwa mwezi tutakuwa tunawaunganisha watu katika lile eneo, watu wanaopata 480.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba constantly watakuwa wanaweza kuunganishwa 480 kila siku, wanapokuja pale wanaweza wakatumia internet. Kwa hiyo ndani ya siku wanaweza wakajiunga waka simultaneously wakawa wanajiunga watu 480 kwenye internet na wengine wakawa wanajifunza. Kwa hiyo 480 samahani walikuwa ni vijana na wamama ambao watakuwa wanajifunza hiyo elimu ya kidijitali.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo msingi hapa ni kwamba tunataka tufanye jambo la makusudi ili kuwaandaa Watanzania kwa mamilioni yao waweze nao kupata kushiriki Katika uchumi wa kidijitali au wanasema kwa kimombo ni digital marketplace.
Ndio.
Rasilimali zilizopo katika internet ni nyingi. Lakini pia namna ya kuwezesha watu wetu waweze kushiriki kwenye internet bila kuanza kukimbia kimbia na kulialia kuhusu masuala ya bando kwamba limeisha.
Gharama ni kubwa.
Hilo ni la muhimu sana.
Okay. Nyinyi mnafanyaje kwenye hapo, tukiwa tumesalia hapo hapo kwenye gharama? Pengine utofauti wa mradi huu ambao nyinyi mnakuja nao kwenye ishu ya gharama utakuwaje kwa wananchi na hasa maeneo ya vijijini ambayo mnasema pia mnalenga kwenda?
Swali zuri. Swali zuri. Kwa sababu sisi tunachotaka ni kuonyesha njia.
Sawa.
Tunajua kwamba ni lazima biashara ifanyike. Na tunajua kwamba ni lazima kuwe kuna urahisi wa kuweza kufanya mawasiliano. Fikra zetu tunazowaza ni kwamba internet sasa iwe kama maji.
Okay.
Tunavyosema maji ya Dawasco. Maji ya Dawasco sio gharama ghali. Ingawa watu wanalipia bili ili kuwezesha ile huduma iendelee. Kwa hiyo tufike mahali tukubaliane kwamba kuna umuhimu kama kweli tunataka tushiriki kwenye uchumi wa kidijitali kwa nguvu zote, tufike mahali tuseme kwamba hii ndiyo njia ambayo itatuwezesha kufanya internet iwe rahisi kwa wananchi wa kawaida ili waweze kushiriki, kwa sababu internet inapoacha kuwa
Ndio. Huduma.
affordable, inapoacha kuwa rahisi, ina maana kwamba inawazuia watu kutokushiriki.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo sisi ambapo tunajaribu kusolve ni kuonyesha njia kwamba kuna njia ya kati. Sio lazima iwe ya ghali na sio lazima iwe bure.
Ndio.
Tunaweza tukaja na hiyo njia ya kati. Na njia ya kati ni wadau kuchangia kwa mfano kwenye affordable internet access, kwa maana ya kwamba kunakuwa kuna miundombinu ambayo inawasaidia wale wananchi ambao hawana uwezo kabisa waweze ku access internet.
Okay. Sawa. Pengine ushiriki wenu au ushirikiano wenu na serikali pamoja na sekta binafsi kwa ujumla, kwa maana wadau, ukoje?
Ushirikiano si tunaona kwamba ni mzuri na tumeendelea na mazungumzo na wadau mbalimbali.
Sawa.
Na kwa sababu huu mradi ndio kwanza tunategemea mwaka huu tuweze tukauanzisha rasmi, kufungua rasmi.
Ndio.
Tumeshawasiliana pia na serikali.
Sawa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunadhani kama wewe ni mshabiki wa Liverpool, kuna msemo wao unasema you can never walk alone.
Sawa.
Kwa hiyo katika jambo kubwa kama hili, you can never walk Alone.
alone.
Kwa sababu hili ni jambo la kijamii, ni jambo la kuwezesha uchumi wa Tanzania, ni jambo la kuwezesha uchumi wa wananchi mmoja mmoja, ni jambo la kuwezesha uchumi wa jamii za vijijini na mijini, kwa sababu internet inapokuwa rahisi inafungua fursa kwa vijana ambao ni watundu, vijana ambao ni wabunifu, wanaanza kufanya mambo kama vile vijana wenzao wanavyofanya kule California, kule Australia na maeneo mengine.
Sawa. Sawa sawa. Na wadau sasa, kwa sababu umetoa wito, ni kama vile umetoa wito kwamba wadau kuweza kushiriki kwenye hili pia, you can never walk alone.
Yes.
Serikali mnashirikiana nayo katika namna hiyo, pengine wananchi sasa na wadau wa ujumla na wenyewe pia kuna namna maalum ambayo nyinyi mnawapa nafasi wao kushiriki.
Kwanza tumeandaa mkutano wa wadau ambao utafanyika kwenye kota ya pili ya mwaka huu.
Okay.
Tutaalika wadau wote
Kwa maana mwezi Juni huko.
Nafikiri mwezi Juni hapo. Tutaalika wadau wote ili tuweze kuwa na mwelekeo wa pamoja. Na pia itasaidia sisi kama shirika na wadau wengine kutumia nguvu, kutokutawanya nguvu.
Sawa.
Kile ambacho wao labda pengine wanakifanya tayari. Tuangalie namna ya kuendelea kukisupport. Na kile ambacho tunafanya sisi waweze kukisupport.
Okay.
Au tunaweza tukaviunganisha vyote pamoja ili viweze kwenda Kwa pamoja.
kwa pamoja.
Kwa sababu lengo kuu hapa Ni kuwatayarisha wananchi wa Tanzania kuweza kushiriki uchumi wa kidijitali wa kikanda na wa dunia. Huo ndio msingi wake, kwa sababu haya mengine yote ni 9, lakini 10 ni kwamba tuweze kuwawezesha wananchi wetu waweze kushiriki katika uchumi wa kidijitali wa kikanda, kwa maana nasema East African region, Africa na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo huo ndio msingi. Haya mengine namna ya kuweza kufika huko ni mambo ambayo mnashirikiana tu na wadau. Lakini huo ndio msingi wa
Sawa. Kuna jambo lingine lolote ambalo tofauti ambalo Watanzania na watazamaji ambao wanatazama ungependa pia walifahamu ukiachana na haya ambayo tumeyazungumza kuhusiana na mradi?
Labda ningesema tu kwamba ukijaribu kuangalia huu mradi, kijana ambaye ana miaka 10 sasa hivi, miaka 10 ijayo atakuwa ni ana miaka 20.
20.
Kwa hiyo ameshafikisha umri wa miaka zaidi ya miaka 18, ni mtu mzima. Kwa hiyo tunaposema huu mradi ni miaka 10, tunategemea kwamba kutokuwa kuna watumiaji wa internet wataongezeka na watumiaji wa smartphone wataongezeka sana miaka 10 ijayo. Sasa sisi tukawaza hakuna haja ya kuanza kufikiria mawazo ya bata. Unajua mawazo ya bata anafikiria tu kula kiluilui hapo, biashara iishe.
Imeisha.
Sisi tukasema tuwe na maono ya tai, kuona mbele miaka 50, miaka 100. Kwamba ndani ya miaka 10 ijayo tulenge kuwaunganisha watu 32.44 milioni.
Ni namba kubwa sana.
Ni namba kubwa. Lakini namba kubwa kwa Tanzania ambayo inakuwa tuna milioni 60 sasa hivi, sio namba kubwa. Na kama tukilenga ni kitu ambacho kinawezekana. Pia tumepanga kufundisha, kuleta elimu ya kidijitali, digital literacy kwa vijana na wanawake milioni 6 kwa uwiano wa 50 kwa 50. Kwa hiyo tunategemea kwamba hayo mafunzo yataandaa watu kama milioni 6 namna ya kuweza kushiriki confidently, kwa maana ya wakiwa wanajiamini katika uchumi wa kidijitali. Mwisho ni suala la kuunganisha shule za umma. Shule za umma zinabeba watu wengi katika Tanzania hii. Zinabeba watoto wengi. Sasa hawa vijana ni namna gani pia unaweza ukawaandaa kidijitali kwa maana ya students innovation. Hilo la kwanza. La pili, unaweza pia kwa sababu kila mwaka kunakuwa kuna ongezeko kubwa sana la wanafunzi. Sasa ukijaribu kuangalia pia ukiwa unatumia e-learning, unaweza ukawa unafundisha darasa la watu 200 kwa kutumia projector na digital goods ambazo zimetayarishwa kwa maana ya syllabus, kwa maana ya curriculum ambayo imeandaliwa kidijitali, ukawa unafundisha wanafunzi na wakawa wanaelewa vizuri.
Bila kuweza kuwepo sehemu moja.
tofauti Kwa hiyo unaweza ukawa una darasa kubwa ambalo unaweza ukawa unafundisha kwa kidijitali na ikawaelewesha wanafunzi vizuri. Kwa sababu kwa kutumia projector na hivi vitu vingine inawawezesha kuliko mwalimu kuandika kwa chaki pale. Anapoandika kwa chaki, mwanafunzi ambaye yuko kule nyuma inawezekana pengine asione.
Sawa sawa.
Lakini kwa projector inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo ni maandalizi, tunategemea kwamba kwa kipindi cha hicho miaka 10 angalau shule za umma 3,000 Ziwe zimeunganishwa.
ziwe zimeunganishwa. Sawa, anaitwa Nazar Nicholas, ni rais na mkurugenzi mkuu wa Internet Society Tanzania. Wamekuja na mradi mkubwa sana ambao unalenga ndani ya miaka 10 kuleta mabadiliko makubwa sana ya kiteknolojia na hasa matumizi ya internet katika mashule yetu mbalimbali, lakini pia kuweza kuwafanya vijana kupata mafunzo pamoja na kina mama mbalimbali wapatao milioni 6 kama ambavyo nitangulia kusema, kuweza kupata mafunzo haya ya kuhusiana na matumizi bora kabisa ya kimtandao, lakini pia vifaa vinavyohusiana na masuala pia ya kimtandao. Na tunaamini kwamba miaka 10 hiyo basi teknolojia.
Itakuwa imeongezeka kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia watumiaji wa mitandao ya kijamii pia watakuwa wameongezeka, na hasa leo hii tunazungumzia simu za kupangusa, kwa maana smartphone. Kwa hiyo tunaamini kwamba kipindi hiko pia baada ya miaka 10 watumiaji pia watakuwa wameongezeka na sisi tutakuwa wanufaika wakubwa sana kama taifa kwenye mradi huu mkubwa ambao ndugu zetu hapa wa Internet Society Tanzania wamekuja nao na wamekuletea wewe kupitia Global TV Online. Basi watu, kwa kuhitimisha, kuna watu ambao labda wametutazama kupitia Global TV na wanatamani pia kuwasiliana na nyinyi jinsi gani ya kuweza kushiriki moja kwa moja au kwa mawazo na michango yao mbalimbali, wanawapataje?
Labda ninaweza nikatoa namba, sijui kama inaruhusiwa.
Sawa, inawezekana.
Namba yetu ambayo wanaweza wakatufikia ni 0748 28 28 tena 88.
Sawa. Okay.
Narudia tena ni 0748 28 28 88. Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nizungumze kwa kumalizia.
Sawa.
Tunacholenga miaka 10 ijayo ni kuhakikisha kwamba kuna maeneo 12,437 vijijini na mijini ambayo tunayaita ni maeneo ya mapinduzi ya kidijitali.
Ndio.
Haya maeneo ambayo ni ya mapinduzi ya kidijitali ndio kutakuwa kuna shughuli mbalimbali zinaendelea humo ndani. Kuna mafunzo, kuna internet access kwa wananchi pale.
Okay.
Kuna space kwa ajili ya vijana kuweza kuja, kuna sehemu kwa ajili ya vijana kuweza kutekeleza ubunifu wao.
Ndio. Ndio.
Kuna space ambayo, na hii ya muhimu sana, ambayo inazungumzia masuala ya mazingira.
Sawa.
Kuna kitu tunakiita ni climate change monitoring focal point.
Okay.
Sasa ile ni kitu ambacho kinahusiana na namna ya kupima vitu kama carbon ambayo iko kwenye atmosphere. Inapima mambo ya temperature, vitu kadha wa kadha. Sasa uzuri wa hii ni kwamba unawezesha jamii zilizopo pamoja na wanafunzi kuweza kushiriki katika science ya mambo ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kuona, sio kusikia kwenye redio tu peke yake au kwenye TV.
Okay.
Wanaona, wanapima hapa Dar es Salaam, hapa Coco Beach sasa hivi kuna carbon emission kiasi gani.
Sawa.
Sasa wale wanafunzi katika shule wanapokuja katika hii tunaita ni hub, wakaona kwa macho, wakajifunza science ya mabadiliko ya tabia nchi. Unapomwambia anaenda kapande miti, anaona mantiki kubwa ndani ya kile ambacho unamueleza.
Ndani ya unamueleza, okay.
Kwa hiyo sasa katika maeneo haya kutakuwa kuna hizo tunasema ni sehemu za kusaidia kuelimisha juu ya mabadiliko ya tabia nchi ndani ya hiyo hub, ambayo sasa itawawezesha wananchi pamoja na wanafunzi kujifunza sayansi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Okay.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nacho kitakuwepo ndani.
Zote hizo ni faida hizo.
Zote hizo ni faida.
Sawa, shukran sana. Basi mtazamaji wa Global TV Online, hadi kufikia hapo tukwambie sisi hatuna la ziada, na ni imani yangu ya kwamba umejifunza mengi na ya kutosha sana kutokea kwao Internet Society Tanzania na hususan mkurugenzi Nazar Nicholas ambaye alikuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha kile ambacho wao wanakwenda kukifanya na kukitekeleza kwa muda wa miaka 10 kuanzia hivi sasa hadi miaka 10 ijayo. Mimi naitwa Lucas Masungwa, hadi kufikia hapo nikuage kwa sasa. Nyuma ya kamera, shukrani wote ambao wameshiriki, Wapo Ezekiel pamoja na Amos Crispin Nyanduku. Wakati mwema.
Jumbo Camera House.